Ngoma ni nzito ndani ya kikosi cha Simba, wakati habari zikieleza kuwa Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa timu hiyo, huenda akakutana na mkono wa thank you mwisho wa msimu wa 2023-24 kutokana na kushindwa kukamilisha yale malengo ambayo alipewa, akiwa anaelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC ambao ni wa hatua ya fainali ya kombe la Muungano katika visiwa vya Zanzibar. Kuna nyota zaidi ya watano wa kikosi cha kwanza huenda watakosekana katika mchezo huo kutokana na kutokuwa fiti. Ipo wazi kwamba miongoni mwa malengo ambayo alipewa Benchikha wakati akikabidhiwa kikosi cha Simba ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anatoa taji la ligi kuu bara ambalo hilo lipo mikononi mwa Yanga kwa sasa. Pia kuhakikisha timu hiyo inacheza hatua ya fainali ligi ya mabingwa Afrika. Ngoma ikagotea hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika kwa kufungwa nje ndani na Al Ahly ya Misri. Mpango kazi mwingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanatoa taji la CRDB Federation Cup, ambapo katika taji hilo waligotea hatua ya 16 bora kwa kufungashiwa virago na Mashujaa ya Kigoma kwa kufungwa jumla ya penalti 6-5 baada ya dakika 90 kuwa Mashujaa 1-1 Simba. Hivyo mpango mwingine ukabuma tena. Uwezekano wa Simba kutwaa taji la ligi kuu bara msimu wa 2023-24 ni mdogo sana kutokana na kasi ya Yanga ambayo inaongoza ligi ikiwa na jumla ya pointi 59 kibindoni baada ya kucheza mechi 23, huku Simba ikiwa na pointi 46 kibindoni, ipo nafasi ya tatu kwenye ligi msimu wa 2023-24. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona ni namna gani maajabu yanaweza yakatokea, kwa sababu mpira unadunda. Wakati haya yote yakitokea, uongozi wa Simba kupitia kwa Ahmed Ally uliweka wazi kuwa yote yanayotokea, hizo tetesi ambazo zinatajwa katika mitandao ya kijamii sio za msingi. Zaidi zaidi, wana Simba wanapaswa kusubiri taarifa rasmi kutoka katika uongozi wa Simba. Hivyo tusubiri na tuone, chochote kinaweza kikatokea. Nyota ambao wanatarajiwa kukosa mchezo wa fainali ya Muungano dhidi ya wababe Azam FC, ambao nao wameweka wazi kuwa wanalihitaji taji hilo kwa udi na uvumba, ni wale ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika mechi ambazo wanazicheza. Kazi kubwa itakuwa kwa Abdelhak Benchikha kukiongoza kikosi hicho kwa kuwatumia wachezaji waliopo kupata ushindi. Ikiwa atapoteza kwenye mchezo wa leo, hali itazidi kuwa tete ndani ya Simba kwa kuwa haina mwendo mzuri ndani ya ligi kuu bara, na katika mechi zake zilizopita ilishindwa kupata matokeo, ikiwa ni pamoja na kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambao ulikuwa ni mzunguko wa pili na kufanya Simba ifungwe nje ndani na Yanga, kwa sababu mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1-5 Yanga, huku bao pekee la Simba likifungwa na mwamba Kibu Dennis. Ipo wazi kwamba Kibu Dennis hajawa kwenye ubora katika ufungaji licha ya kupata nafasi ya kucheza katika mechi za ligi pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, kwa kuwa ni bao moja pekee ambalo amefunga ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023-24. Ni hilo tu alilowafunga Yanga kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi mzunguko wa kwanza. Mpaka sasa kabakiwa na bao hilo. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona ni namna gani kiungo huyo mshambuliaji atakamilisha msimu kwa kufikia rekodi yake nzuri ambayo aliweza kuifanya katika msimu uliopita kwa kufunga zaidi ya mabao 5. Bado ligi haijagota mwisho. Katika mchezo wa mzunguko wa pili ipo wazi kwamba ubao ulisoma Yanga 2-1 Simba, ambapo bao la Simba lilifungwa na mwamba Michael Fredi ambaye ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza katika Kariakoo Dabi, kwa sababu mzunguko wa kwanza hakuwepo. Amekuja kubeba mikoba ya Jean Baleke ambaye aliondoka ndani ya kikosi cha Simba akiwa amefunga jumla mabao 8 katika ligi kuu bara, na msimu wake wa kwanza wa 2022-23 Baleke alifunga mabao 8 pia. Hivyo ameondoka ndani ya kikosi cha Simba akiwa amefunga jumla ya mabao 16 kwa misimu miwili pekee ambayo amecheza ndani ya kikosi cha Simba.
Fredi ana deni la mabao 4 kuweza kuifikia rekodi ya mabao 8 ya Jean Baleke, kwa kuwa mpaka sasa ndani ya ligi kuu bara amefunga mabao 4 katika mechi ambazo amezicheza. Hivyo kazi bado ipo kwenye mechi ambazo zimebaki. Ikiwa atapata nafasi na akafunga, ataweza kuifikia rekodi hiyo, jambo ambalo litakuwa ni furaha kwake pamoja na mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba akipata muda anaweza akawa ni mshambuliaji bora. Ahmed Ally hupenda kumuita Michael Fredi funga funga, amebainisha kwamba ni jambo la kusubiri na kuona wakati unakuja ambao Michael Fredi atafanya mambo mazuri uwanjani na makubwa yatakayowapa furaha wana Simba, kwa kuwa ubora wa mshambuliaji huo unaonekana taratibu, na akipata mechi nyingi za kucheza atakuwa imara na kuwapa furaha wana Simba kufikia katika kilele cha mafanikio ndani ya mashindano yote ambayo wanayacheza. Tukirejea kwenye mchezo wa fainali ya Muungano, ikumbukwe kwamba Simba wao walitinga hatua hiyo baada ya kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya KVZ kwa kupata ushindi wa mabao 2-0, ambapo bao la kwanza lilifungwa na Michael Fredi na bao la pili lilifungwa kwa mkwaju wa penalty na Israel Mwenda katika dakika za jioni, ilikuwa dakika ya 90, na kuwafanya Simba kutinga hatua ya fainali wakiwa ni wa kwanza, wakiwasubiri washindani wao wa pili ambao walikuwa ni Azam dhidi ya KMKM waliocheza mchezo wao kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na baada ya dakika 90 kwenye nusu fainali ya pili ubao ukasoma Azam FC 5-2 KMKM. Hivyo Azam FC wamepata ushindi mkubwa kuliko ule ambao walipata Simba katika mchezo wa hatua ya nusu fainali. Inamaanisha kwamba wana safu kali ya ushambuliaji na ni jambo ambalo litakwenda kusubiriwa katika fainali ambayo inatarajiwa kuchezwa uwanja wa New Amaan Complex kufahamu nani atakuwa ni nani. Wachezaji ambao watakosekana kwa kikosi cha Simba ni pamoja na mwamba Sadio Kanoute ambaye huyu katika mchezo wa Kariakoo Dabi alikosa nafasi za wazi za kufunga zaidi ya 2 akiwa ndani ya 18 kwa kuwa amebadilishiwa majukumu. Mara nyingi amekuwa akicheza kama mshambuliaji katika mechi za hivi karibuni kutokana na tatizo la kutokuwa na washambuliaji imara katika kikosi cha Simba, jambo ambalo lilimfanya kocha mkuu Benchikha kuweza kumbadilisha majukumu kiungo huyo katika mechi za ligi kuu bara pamoja na zile za ligi ya mabingwa Afrika. Henock Inonga, beki wa kupanda na kushuka, beki ambaye anatajwa kwamba huenda ataondoka ndani ya kikosi cha Simba. Henock Inonga bado hajawa fiti kwa kuwa alipata maumivu kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Yanga uliochezwa Aprili 20, 2024 uwanja wa Mkapa. Hivyo bado hajawa fiti kutokana na maumivu ambayo aliyapata na huenda akakosekana kwenye mchezo wa fainali, kawa ni shuhuda wa kujua nani atakuwa nani katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Saido Ntibanzokiza, antibiotic, mwamba kabisa, mkali wa mapigo huru, huku mguu wake wenye nguvu ukiwa ni ule wa kulia. Saido Ntibanzokiza anatarajiwa kuukosa mchezo huu kwa kuwa hajawa fiti. Clatous Chama, Azam FC wanamkumbuka kwa pigo lake huru kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba, wakati ubao uliposoma Simba 1-1 Azam FC. Ni yeye alifunga bao la kuipa pointi 1 Simba, kwa sababu Azam FC walianza kufunga kupitia kwa mwamba Prince Dube. Bado hajawa fiti na huenda akaukosa mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC. Shomari Kapombe. Kapombe alikosekana pia kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Mkapa Aprili 20, na alishuhudia wapambanaji wenzake wakiambulia kichapo cha mabao 2-1, ambapo mabao ya Yanga yalifungwa na Aziz KI ambaye amefikisha jumla ya mabao 15 ndani ya ligi kuu bara, na bao lingine lilifungwa na mwamba Michael Fredi kwa upande wa Simba ambayo ilikuwa ni bao lake la kwanza katika Kariakoo Dabi, huku lile bao la Yanga ambalo lilishindwa kuwekwa usawa lilifungwa na Joseph Guede ambaye alionekana kama yupo kwenye mtego wa kuotea, akawahadaa mabeki wa Simba kisha akapachika bao hilo ambalo lilimshinda mwamba alianza langoni Ayoub Lakred.
Nafasi ya Shomari Kapombe huenda ikachukuliwa na Israel Mwenda ambaye amekuwa akiaminiwa na Abdelhak Benchikha katika kutimiza majukumu yake ndani ya uwanja na amekuwa akifanya vizuri kila pale anapopata nafasi ya kucheza. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona ni nani atakuwa nani katika mchezo wa fainali ambayo inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Ni wababe wawili ambao wanatarajiwa kuwa uwanjani, kila mmoja akiwa anahitaji ushindi. Simba na Azam FC ambao wote hawa ni kutoka bara. Timu zote ambazo zilitolewa katika hatua ya nusu fainali ya kwanza na ya pili zilikuwa ni za kutoka visiwani Zanzibar. Simba iliwafungashia virago KVZ na Azam FC wao waliwafungashia virago KMKM. Ndani ya dakika 180 ambazo zimechezwa uwanja wa New Amaan Complex, jumla yamefungwa mabao 9, ambapo mabao 7 yalipatikana kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya KMKM dhidi ya Azam FC na mabao mawili yalipatikana kwenye mchezo kati ya KVZ dhidi ya Simba, huku mfungaji wa bao la kwanza katika mashindano ya Muungano 2024 akiwa ni mwamba wa kumwita Michael Fredi kutoka kikosi cha Simba. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.